Baadhi ya wananchi mkoani Rukwa wameiomba idara ya ardhi kuanzisha mfumo wa kutuma bili za kodi ya ardhi kwa njia ya simu pamoja na namba za malipo ili kurahisisha ukusanyaji wa maduhuli kidigitali. Wilbrod Sumia anaarifu kutoka mkoani Rukwa.
Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Jerry William Silaa ametoa siku 30 kwa wananchi kukamilisha ulipaji wa kodi ya ardhi. Baadhi ya wakazi wa mji wa Sumbawanga wametoa maombi kwa idara ya ardhi.
Tatizo la ulipaji wa kodi ya ardhi, mimi ni maoni yangu napendekeza tuwe tunatumiwa bili kwa njia ya simu kwa mtindo ule ambao unatumika katika idara ya maji na katika au upande wa TANESCO wanavyotukata madeni yao.
Kodi ya ardhi wafanye kazi kidigitali. Kidigitali ni vipi? Ulipaji wa kodi ya ardhi hakuna mtu anayekataa, ila utaratibu ulivyowekwa sio mzuri. Mimi nilikuwa napendekeza kama watafanya kama walivyofanya SUWASA. SUWASA wamefanya jambo zuri sana.
Kamishna wa Ardhi mkoa wa Rukwa Rehema Kilonzi ameeleza kuwa utekelezaji wa mikakati ya ukusanyaji kodi ya ardhi ni pamoja na kutumia ujumbe wa simu unaoonyesha mmiliki wa ardhi anadaiwa kiasi gani pamoja na namba ya malipo.
Kwamba kodi ya ardhi ni ile kodi ambayo inatozwa kwenye kiwanja, kwamba inategemea na ukubwa wa kiwanja chako, matumizi ya kiwanja chako na kiwanja chako kiko. Kwa hiyo sasa tukizungumzia kodi ya jengo ni ile ambayo inatozwa kupitia umeme na inatozwa na TRA. Kodi ya ardhi inatozwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Wateja sisi tutafanya utaratibu wa kwamba tutawapigia kwa huu muda wa jioni na tutakuwa tunaweza kuwatumia ujumbe mfupi wa maandishi ukitaja kiasi anachodaiwa na control number hiyo itatumwa ndani ya ujumbe huo. Kwa hiyo tuombe wananchi kutumia fursa hii ya siku 30 ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Waziri, na kwa muda wa kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Watumishi wa mkoa wa Rukwa wamejiandaa vyema kuwahudumia.
Nikiripoti kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Wilbrod Sumia, Channel 10.
Asante Wilbrod Sumia kwa taarifa hiyo.